Ninaomba sana mniombee na mimi dua, binti yenu, kijana wenu, nina ndoto. Mimi sasa hivi ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Singida wa vijana. Ninawaheshimu mno, sijawaita waganga wa kienyeji hapa kuja kusema hiki ninachokisema. Nimewaita viongozi wa dini kwa sababu ninaheshimu, ninamjua Mungu, ninamwogopa Mungu na ninamwamini Mungu sana, na nyinyi mnamtumikia Mungu. Kwa hiyo kwa mbele yenu hapa, kwa heshima kubwa nilionayo, naomba niwatangazie kwamba mwaka huu wa uchaguzi 2025 mimi Nusrat Hanje nitagombea ubunge jimbo la Singida Mashariki. Nimeona niwaambie nyinyi, sijamwambia mtu yoyote kokote, hakuna kitu nilichokiongea hapa mtakikuta sehemu yoyote, kwa sababu nyinyi ni viongozi wa dini. Najua safari hiyo sio safari nyepesi. Jimbo hili hajawahi kutokea mgombea, sio mbunge aliyeshinda, mgombea mwanamke. Kwa hiyo mimi siji kujaribu, sijaja kujaribu, sijaja kuweka jina, niko very serious na kuja kugombea hili jimbo. Na kwa sababu nyinyi ni viongozi wa dini, nitaomba leo baada ya mimi kuzungumza hapa, basi mniwekee mikono, mnipe baraka, kama kwa sababu mamlaka zote kwenye ulimwengu zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na nyinyi ni viongozi wa dini, nitaomba mniwekee mikono. Na kama kuna changamoto yoyote kwangu mimi binafsi katika dua zote mtakazoomba kwamba sitatosha kwenye nafasi hiyo, sio kazi yangu, ni kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayetoa mamlaka. Na mimi ninaamini Mungu, hata nitumie gharama kiasi gani, hata nitumie nguvu zote kiasi gani, hata nishawishi kiasi gani, Mungu ameona sifai kuongoza hili jimbo, sitapata. Mungu kaona ninaweza kuwasaidia watu wa jimbo la Singida Mashariki, nitapata. Kwa dua zenu ambazo na maombi ambayo nyinyi mtaniombea. Na pia ambayo mtamuombea rais wetu na ambao tutaombea amani katika wilaya yetu na mambo mengine yote. Unaruhusiwa kuzungumza kama unaona kuna changamoto, kuna ajali hapa zinatokea, unaweza kusema, kwa sababu wote tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimeomba niwaambie nyinyi viongozi wa dini, na ikiwa Mwenyezi Mungu ametubariki basi tunayotamani ndio hiyo ndio njozi yangu, na mimi si peke yangu. Nilifikiri sio tu jambo la ndoto yangu mimi au njozi yangu mimi kama ilivyoandikwa, lakini mimi nafikiri mtapata mbunge ambaye kwa mara ya kwanza mtafurahia kuwa na mbunge. Waliosoma nitatumia kwa sababu wote kitabu tunachotumia, yani Mungu tunayemwabudu sisi wote hapa ni mmoja. Kuna vitu tu hapo vilitokea ambavyo sinafikiri sio muda wake kuvizungumza. Na kwa sababu wote tunamjua Mungu na tumesoma katika vitabu, tunafahamu kuna mtume au kuna mtu mtumishi wa Mungu mmoja alishawahi kutokea huko kabla yetu akiitwa Yusufu. Yusufu alipita katika mapito ambayo hayana tofauti sana na mapito niliyopitia mimi Nusrat. Na ndio maana nasema hivi, kama kuna mtu haamini Mungu, aje nimsimulie historia yangu mimi ya maisha yangu. Mungu alimpitisha Yusufu katika mapito mpaka ya kwenda gerezani, na mimi nimepita alipopita yeye. Kila mtu anafahamu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na hii wilaya Ikungi na jimbo hili ni kanda maalum ambao kwa kweli tunahitaji na sisi kuwa na amani, kwa sababu sisi, mimi wazee wangu wote wako hapa, familia yangu wote, ndugu zangu wengi wako hapa, na nyinyi ndugu zenu wengi wako hapa. Kwani sisi tunataka tuhame baada ya uchaguzi? Tunataka tuhame tunapokaa? Hatutaki tuhame. Na kwa mara ya kwanza nchi inaenda kuwa na mgombea wa nafasi kubwa ya urais ambaye ni mwanamke.